KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Timu ya mpira ndio kitu ambacho nimejifunza. Hiyo namba moja. Naingia kwenye pichi. Kwenye pichi kwa mara ya kwanza namuona mtu kama Nabi Kamara. Anapiga pasi afu anaangalia pembeni, hizi ni dharau. Yaani anapiga pasi afu anaangalia huku. Acha huyo. Huyo Rusha ni kitu alichonionyesha leo. Amenikumbusha mbali zaidi. Acha huyo captain wa Bafana Bafana. Leo kaonyesha kitu kikubwa, namba 10 aliocheza. Sio umeelewa? Acha huyo. Nimemwona Kante kaingia dakika za mwisho, kanikumbusha wachezaji wale wa Ulaya. Anatumia akili kuliko nguvu. Kitu kingine nimeona Kamara, kipa wetu. Kamara akae kwa kutulia. Asipokaa vizuri Tanzania 1 anachukua namba. Jamaa kanifutia goli la wazi kabisa. Alafu ametulia golini. Kamara ana tabia kuhama, unaweza kumkuta yuko kule lakini unakuta Tanzania 1 kasimama pale pale. Maana yake nini? Safari tunaenda kumpata kipa Tanzania 1 kama Kaseja, kama Mwameja, kama Bazi, Faza wa miaka ile nyinyi labda mlikuwa mjazaliwa. Ndio tunaenda kumpata safari hii. Ni kipa ambaye hana manjonjo mengi. Ni kipa ambaye anaonekana anajua anachokifanya. Kwa hiyo Kamara akae kwa kutulia. Lingine nimemwona Chasambi. Chasambi ile namba itamfaa sana kwa sababu gani? Ni mwepesi, alafu ni mdogo. Yeye umri wake alionao ile kazi inamfaa kwa sababu kule mbele kumejaa. Kule mbele kuna watu wa kutosha. Kwa hiyo lazima yeye ajiongeze mara mbili ili namba aweze kupata kudumu. Naenda kidogo kidogo, sio na haraka. Una haraka gani? Namba 3 ya Simba Sports Club. Leo mmeiona hakucheza leo, hakucheza huyu ambaye tulikuwa tunamtaka acheze. Nabi kama anakucheza. Lakini kule mwana mdogo ule mbongo ule katuonyesha kitu kikubwa sana. Pale juu Hamza kama kawaida na Rushan wananikumbusha Simba ile kina Victor Costa nyumba. Ndio kitu ambacho nimekiona leo. Ukiangalia kiungo, wewe unachagua uanze wapi? Nabi kocha wetu ana wakati mgumu sana Fatma. Kwa sababu kupata timu namba 1 kwa hali ilivyo simuoni kama atakuwa na maisha ndani ya Simba. Kwa sababu lawama zitakuwa ni nyingi mno. Nje ntiti, ndani ntiti. Wanaoingia ni moto, wanaocheza ni moto. Kwa hiyo namuona huruma sana Nabi. Kwa sababu first 11 itamsumbua sana. Je, utaanza na Mukwala? Kazi nyingine. Je, utaanza na Soa? Kazi nyingine. Je, utaanza na Selemani Mwalimu? Ni kazi nyingine. Utaanza na Jean Charles Ahoua? Kazi nyingine. Je, ukiamua hiyo namba 10 utacheza na captain wa Bafana Bafana? Wewe utaamua. Hapa chini kuna Kagoma. Je, Kagoma utamweka benchi? Je, ataanza Kante? Kwa hiyo ana wakati mgumu sana kocha wa Simba Sports Club. Na nikwambie sisi washabiki tunapana mazuri tu. Tutaanza kumlaumu kwa nini hatujashinda magoli mengi wakati mwalimu yuko benchi? Kwa nini Mukwala yuko benchi? Soa yuko benchi? Kwa hiyo kutakuwa na lawama kwa sababu wachezaji wote wana standards za juu sana. Kitu nilichokiona leo. Simba hii nayoiona itatisha sana barani Afrika. Barani Afrika itatisha sana na Tanzania kwa ujumla. Salamu tunaionyesha tarehe 16. Yanga watajipangia magoli wanataka wafungwe mangapi kwa Simba hii niliyoiona.
Bana, unahisi kuna mchezaji yote wa Young Africa anaweza kaingia kwenye kikosi cha Simba?
Labda nani? Pacome. Pacome anaingia. Pacome tuseme uongo, Pacome anaujua. Na nimeshaona watu kutembea naye.
Kwa Pacome anaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba.
Nasema hivi, Pacome anaingia direct. Pacome hana mpinzani bwana, huwezi kukataa yule. Mimi ni mtu wa mpira, utamkataje Pacome?
Mchungaji, tumeona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, wengi walikuwa na kiimba.
Niambie.
Hiki ni kikosi ambacho kinaenda kukata kiu ya wanasimba msimu minne mfululizo kuchukua ubingwa.
Hii sio miaka 4, naiona hata hii miaka 4 iliyoisha. Tunaanza na tarehe 16 majibu tunapata. Yanga ajipangie magoli. Hapo umesikia mwenyekiti wa Simba, mwenyekiti wa bodi, Christian Magoli. Yule ni katili kuliko unavyofikiria. Yaani tumeletewa chombo. Ndio maana Mo kila saa anamkumbatia, kila saa anamkumbatia. Maana yake kile chombo kila kiogopi, Mkuria yule. Kwa hiyo shughuli wanayo Yanga Afrika. Hii ni salamu kwa kuanzia leo. Yeah.
Mchungaji, kwa maana hiyo swala la X Factor, Fadlu alitudanganya. X Factor wako wa kutosha kwa vile ambavyo umekiona kikosi leo.
Ile ni mitego kwa walimu, wanatumia mitego ile ili uingie kwenye kingi. Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi mwalimu mwenyewe anashindwa hata namba 9 mwanzishe nani. Mukwala refu liko goli kama ulivyomuona katumbukiza. So umemuona mikimbio yake. Acha sasa umemuona mikimbio ya mwalimu. Kwa hiyo kwa ujumla mwalimu mwenyewe atapata wakati mgumu sana wa kutengeneza timu. Asanteni.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.